Alfajiri ya Novemba 30, 2023, Mwanakwetu aliamka mapema mno kufanya shughuli zake kadhaa nyumbani kwake, halafu kufungua simu yake na kutembelea makundi kadhaa ya mitandao ya kijamii. Kundi mojawapo lilikuwa la shule ya msingi Mnazi Mmoja ambalo wapo watu karibu 75, ambapo wote hao walisoma shule ya msingi Mnazi Mmoja. Kundi hili wapo Watanzania wengi na wengine wenye uraia wa mataifa mengine kadhaa waliosoma shule hii kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1989 wakiwa na mikondo minne A, B, C na D. Huu mkondo D ndiyo aliyokuwamo Mwanakwetu, kila mkondo ukiwa na wanafunzi kati ya 100 na 120, huku darasa zima likiwa na wanafunzi karibu 500. Katika watu hao 500, kuwapata wote ni kazi. Wengine hawataki kabisa matumizi ya mitandao ya kijamii na wengine wamefariki dunia. Kundi hilo wapo wafanyabiashara, wapo wasomi, wapo mashehe wakubwa tu, wapo mapadri na wachungaji kadhaa.
Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance.
Mwanakwetu anaamini panapo majaliwa tutapata mashehe wakubwa, tutapata maaskofu wakubwa, huku wapo wengine wameshajukuu isipokuwa Mwanakwetu peke yake, lakini na yeye yuko mbioni kujukuu. Hili ni kundi la vijana wa Dar es Salaam wa zamani na wanaifahamu Dar es Salaam vilivyo, Dar es Salaam ya kitambo na hata ya sasa, akiwamo muungwana Mwanakwetu. Kundi hilo wakiwa na jambo la kufanya, iwe sherehe, iwe msiba wa imani ya Ukristo au Uislamu, wamekamilika. Kama kafiriki Mwanakwetu, parokia yake wakimtuma katekista kuja kumzika, kundi hilo kwa hakika watamtuma padri kusalisha misa ya mazishi. Hapo itakuwa sio ibada tena ya katekista, bali ni misa. Hilo kundi la Mnazi Mmoja limekamilika kweli kweli. Katika kundi hilo saa 1 na dakika 37 ya usiku wa Novemba 29, 2023, mdau mmoja alituma picha ya katuni moja ambayo imechorwa na Said Michael. Katuni hii inaonekana ngalawa inasafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine. Ngalawa hii inasafiri katika maji ya rangi ya samawati. Kwa hakika hiyo na bahari, na tena bahari kubwa, maana ngalawa hiyo inaonekana katika eneo ambalo halionekani sura ya nchi kavu hata kidogo, kama vile miti, nyumba, mimea. Ngalawa ipo bahari kuu. Msikilizaji wangu, ngalawa hiyo sio zile zinazotumia mashine, ni zile ngalawa za kizamani ambazo zinaendeshwa kwa upigaji wa kasia tu. Hiyo ni ngalawa kongwe. Ngalawa hiyo imepachikwa nembo yenye alama mbili ya rangi ya njano yenye nyundo na jembe, ambazo ni alama za Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala nchini Tanzania, taifa lililopo kando ya bahari ya Hindi huko Afrika ya Mashariki. Ngalawa hii inapita katika bahari kuu na huku kukiwa na vitu vyenye ncha kali vinailenga ngalawa hii kwa chini. Ngalawa hii ina abiria watatu wanaoonekana. Kwa mbele yupo baba mwenye uwalaza, amevaa shati la kijani, yeye anapiga kasia. Katuni hii inaonyesha anapiga kasia mkono wa kulia, ambapo mtindo ni kulia kushoto. Huyu baba mwenye uwalaza ukimtazama vizuri anashabihiana fika na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, Mzee Abdurahmani Kinana. Huyu mzee mwenye uwalaza anaonekana anapiga kasia huku anapigwa na mvua. Anaonekana akipiga kasia hilo kwa kasi kweli kweli, akilenga vizuri na kuyakata mawimbi, na kazi hiyo inaonekana nzito. Mvua inanyesha, mzee huyu mwenye uwalaza analoa na hana koti wala sweta. Mzee wa uwalaza, kuna nimonia baba. Kwa hiyo maji ya mvua yanaingia ndani ya ngalawa kupitia haya matone ya mvua. Kwa nyuma anaonekana jamaa mmoja ambaye anashabihiana na Daniel Chongolo.
Mtu yoyote kusudia kuchukua fomu, awe anataka uneki wa taifa, awe anataka uwenyekiti wa mkoa, awe anataka uwenyekiti wa wilaya, kwanza kigezo namba moja ni muhtasari wa vikao vya mashina utakavyokuwa umehudhuria Kwa kipindi hiki ambacho tumeanza kusisitiza mpaka muda wa uchaguzi utakapofika. Kazi yangu itakuwa ni kuhoji, alihudhuria vikao vya mashina? Kama hakuhudhuria, maana yake tutakuwa tunaruhusu watu wanaotokea juu juu kuingia kwenye chama hiki. Tunataka wale watu ambao wanatokana na chama hiki kuongoza chama hiki kwa ngazi kuanzia shina, tawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa.
ambaye alikuwa katibu mkuu wa CCM Taifa, akiyatoa maji hayo kwa kutumia ndoo, huku amechomekea shati la rangi ya kijani ambayo ni sare ya CCM. Kazi hiyo ya kuchota maji inaonekana ni nzito mno, maana maji yanayotolewa ni mengi na yanayoingia ndani ya ngalawa hiyo ni mengi, nayo safari ni ndefu. Wakubwa wako kazini. Ukitazama katuni hii vizuri, maji yote yanayoingia kutoka juu, yaani ya mvua ya Mwenyezi Mungu ambayo mwenyewe kairuhusu inyeshe. Katikati ya katuni ya jamaa anayeshabiana na Chongolo na huyu mzee mwenye uwalaza Kinana, yupo mama mmoja ambaye amevalia sare za CCM, kavaa miwani meusi huku kajifunika mwavuli wenye rangi mbili, kijani na njano. Mama huyu yeye aangalii ngalawa inakotoka wala iendapo, yeye anatazama mshazari. Katuni ya mama huyo anashabihiana fika na mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye rais wa taifa hilo la Tanzania, ambalo rais wake wa kwanza alikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere. Safari ya ngalawa hii inaendelea, mama na mwavuli wake anajikinga mvua. Mzee wa uwalaza anapiga kasia, naye Chongolo akitoa maji katika ngalawa hiyo. Shughuli ni ile ile, toa maji katika ngalawa hilo bwana Chongolo, mzee wa uwalaza kupiga kasia, huku mama mwenye miwani na mwavuli juu akitazama mshazari. Chini ya katuni hii kuna maneno haya: mwanahabari, wataalamu tunaomba tafsiri ya picha hiyo. Chini ikionekana URL ya waliochapisha katuni hii www.mwanahabaridigitali.co.tz.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Mwanakwetu anaamua kuyatayarisha makala haya leo hii ili awajibu mwanahabari juu ya tafsiri ya katuni hiyo. Katika ngalawa hiyo wanaonekana ni baadhi ya viongozi wa CCM Taifa kabla ya Novemba 29, 2023, na inaonyesha wazi kuwa viongozi wa chini wa CCM wanafanya kazi vizuri kukipambania chama hicho, kila mmoja na jukumu lake. Shida ipo kwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Yeye kwa mujibu wa katuni hii asaidii chochote katika kuzifanya shughuli hizo za chama hiki kikongwe, japokuwa na yeye yu safarini. Kibaya zaidi, mchoraji wa katuni hii ndugu Said Michael analipigia chapuo kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa, badala hata ya kuchukua upande mmoja wa wasaidizi wake, yeye anaangalia mshazari na hataki hata kunyeshewa na mvua inayoonyeshea wenzake kutoka juu. Mwanakwetu anaamini kuwa kama mvua ikiendelea kunyesha, mwenyekiti huyu atanyeshewa na mvua vizuri, maana mvua zingine zina upepo mkali na zinaweza hata kuupeperusha mwavuli huo. Mwanakwetu anaamini kuwa kutokana na kujiuzuru kwa Daniel Chongolo, hilo linaonekana kuwa Comrade Chongolo alichoka na hilo, sasa anawaachia wengine wakaendelee na kazi hiyo ya kuletewa maji katika ngarawa hiyo ili safari iendelee.
Zote mtu anayekupenda anakwambia ukweli, na mimi ni lazima niwe mkweli na niseme ukweli siku zote, kwa sababu ni sehemu ya ahadi ya mwana CCM kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nani wamewahi kumfanyia hivyo? Watakudanganya hapa, watakwambia unasikia bwana, mwaka huu utavuna kweli kweli, ngoja nikuwekee dawa, lakini baadaye anakwambia weka mbolea. Kwa nini anakwambia weka mbolea wakati ana uwezo wa kufanya upu? CCM oye! Ikola oye! Ndugu zangu, nimetoka Dodoma makao makuu, nimekuja, ninawapenda, nawaambia ukweli. Ramli sijui kamchape, sijui lambalamba, ni uchonganishi, ni uwizi, ni uonevu wa watu ambao wanajitafutia riziki, tengeneza mazingira ya kugombanisha jamii husika. Achaneni na hao, wezi.
Na mara nyingi hata mnayemtuma, mnayemwamini, anayewaambia sikiliza, yule kiongozi yule ana commission, anapewa kafungu kule anakwenda kumfuata. Anakuhamasisha, anakusanya, akipata shilingi 500,000 akienda yeye ana 100,000. Kesho anaenda kuhamasisha pengine, ataacha hiyo, si biashara, si inampa umlo, acha neni. Sasa mtu mmoja aliniambia jana, akasema unajua ukifika kule ukisema kule watu watachukia, wataichukia na CCM, ni afadhali muichukie kuliko kuwa watu ambao mnakumbatia mambo ya ovyo. Alafu sisi viongozi tuwaambie jamani, msiwe na wasiwasi, lazima kiongozi useme ukweli. Ziwa limechafuka, watu msiende. Mtu akienda akizama eti kamchape. Kamchape wapi? Kwani ziwa hatujui huwa linachafuka? Hatujui madhara ya ziwa kuchafuka? Tuache mila potofu.
Huku Mwanakwetu anaamini kuwa ndugu Kinana ndiye aliyepaswa kuchoka mapema kuliko huyu kijana. Je, vijana sio wavumilivu kama wazee? Mchoraji wa katuni analipigia chapuo la kumshinikiza mwenyekiti wa CCM Taifa afanye mambo kadhaa. Mosi, akubaliane kunyeshewa na mvua mapema na mwavuli aliyojifunika aweke chini ya ngalawa, ashirikiane na wenzake katika safari hiyo. Mwisho, mwenyekiti achague upande kama anatazama mbele au atazame nyuma, na aache kutazama mshazari.
Wa ugenini mama, oh, kwa kweli ni mateso. Yote ulionitendea na mwachia Mungu Baba. Minalia, minalia, mpaka njia uko wapi? Narudi kwetu, narudi kwetu, mateso yamezidi.
Mwanakwetu upo? Mwanakwetu anasema, mwenyekiti, shusha mwavuli, usitazame mshazari, shirikiana na wenzako, hapo tutaweza kufika salama safari yetu. Lakini hata kama tukipata katibu wa CCM Taifa mwingine, tusipoyafanya hayo mambo matatu, hatuwezi kufika safari yetu salama. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.